Mbunge wa jimbo la Nsimbo mkoani Katavi Anna Lupembe amekabidhi pikipiki 12 zenye thamani ya shilingi milioni 30 kwa makatibu kata na wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wao katika kuimarisha chama hicho. Mbunge huyo amekabidhi pikipiki hizo kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta ili azikabidhi kwa mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Mpanda Method Mtepa aweze kuzigawa kwa makatibu hao kwa ajili ya kuanza kuzitumia.
Katika kipindi hichi kinachokuja mbele yetu tutakuwa tuna uchaguzi. Nikakwambia mwenyekiti, mimi kama mbunge wa jimbo nimejiandaa vizuri kuhakikisha vitongoji vyangu, vijiji vyangu vyote 2024 vitapita kwa kishindo. Na nikakwambia mwenyekiti, ninaanza kuleta vitendea kazi kwa ajili ya makatibu kata waweze kuanza kazi kwa ajili ya kuendelea kutafuta wanachama na kuhakikisha wanaweka msingi mzuri katika maeneo yetu yote katika kata zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaomba nikukabidhi pikipiki 12 ambazo nimenunua ya thamani ya milioni 30 ili makatibu kata wote, wenye viti, wenezi wakitoka hapa waende kuanza kazi mara moja kwa ajili ya kwenda kuimarisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizo kwa lengo la kuzigawa kwa wahusika, wenyeviti hao wamewataka makatibu kuzitumia pikipiki hizo kwa lengo lililokusudiwa.
Zitumike kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anataka iwe. Tunaenda kwenye uchaguzi, maana yake kwamba makatibu wetu kata, wenye viti na wenezi wafike kila mahali kwenye maeneo yao ya kata, na ameahidi basikeli vile vile na viongozi wa chini wafike pale ambapo pikipiki itatumika vibaya. Natoa maelekezo chama kichukue pikipiki ije iwekwe hapa wilayani. Sitarajii kusikia pikipiki imeshakuwa bodaboda. Hii ni mali ya chama na katibu wa chama usimamie. Tumeelewana kabisa. Hii ni pikipiki ishawahi kutokea, walishawahi kutoa makatibu pikipiki wakadhani ni zao, wengine wakauza, wengine wakaanza kuzifanyia biashara. Hizi ni pikipiki mali ya Chama cha Mapinduzi.
Wasije wakafikiri kwamba jambo hili ni jepesi, jambo hili ni dogo, jambo hili ni lao. Hapana, hili ni jambo la Chama cha Mapinduzi, na maandalizi yake ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi huko uliko. Endapo utafanya ndivyo sivyo, tukakuta kwamba walau kitongoji au mtaa au kijiji kimepokonywa na wapinzani, na sio tutaunda pikipiki.
Kwa upande wao makatibu hao wamemshukuru mbunge huyo kwa kuwapatia pikipiki huku wakiahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote waliopewa.
Hiki alichokifanya leo Mheshimiwa mbunge anakwenda kuturahisishia kazi, na tukuhakikishie Mheshimiwa mbunge, viongozi wa chama ngazi ya wilaya na hata mkoa, tunaenda kushinda kwa kishindo kuanzia serikali za mitaa, uchaguzi mkuu 2025 tunaenda kushinda kwa kishindo kutumia vifaa hivi.
Tunakwenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, kwa namna wewe ulivyotuheshimisha na umeturahisishia kufanya kazi. Tunakuhakikishia mama, umemaliza kazi. Tutakwenda tukafanye kazi kwa nguvu zetu zote, kwa maarifa yetu yote.
Hata hivyo, mbunge huyo amesema kukabidhiwa kwa pikipiki hizo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa mwaka uliopita katika mkutano mkuu wa jimbo la Nsimbo.